Hapana Wakenya, Wakenya hapana, tumeenda sana. Umetafuta kazi, umepata kazi Gulf manze. Umeandikwa kazi kwa mall, umeandikwa kazi kwa kama security either, ama umeandikwa kazi kwa hoteli. Manze simu tu, simu iPhone manze inakupeleka nyumbani mtu wangu. Chain inakupeleka nyumbani, ama tu kibeti ya madha inakupeleka nyumbani. Kidogo hapa mjue hapa hivi ni Gulf. Lazima tuchanuane watu wetu, lazima tuchanuane. Tuache hizi tabia ndogo ndogo, tunajiaibisha manze. Yaani siku hizi Wakenya siku hizi wameharibu, hadi na Muhindi atakaye na Mkenya kwa room. Mfilipino atakaye na Mkenya kwa room because of ati uwizi bwana. Acheni hizo tunachoma. Kuna msee pale kwa mall ameandikwa kazi. Ameona mother fulani amesahau pale hivyo iPhone pale hivyo jua nini? Ni mfanyikazi wa mall, ni security. Sasa umeweka CCTV pale hivyo una security mtu wangu. Umeweka CCTV unamuona vinachukua simu anaenda nayo. Kisha baadaye hati simu inatafutwa haiko. Maana hizi kamera ziko clear, zinakuona hadi nguo umevaa. Ziko very very clear mtu wetu. Maana yule jamaa amechukua iPhone. Nini wewe kama mtu wa security? Ama mtu wa cleaner? Nini hawezi afford? Nini hawezi afford? Yaani uibe nyumbani, watu wachoke na wewe, tena kama na Gulf, tena uibe majuu. Unataka nini mzee? Unataka nini kwa hii life? Eh? Unataka nini? So jamaa amechukua ile phone akajipiga mwisho wakaview CCTV akapatikana ako na iPhone. iPhone yenyewe mshahara wako yenyewe ni mingi hata kushinda hiyo iPhone. Mtu wangu. Jibaie kwa mtu, jibaie mzee, jibaie vitu zingine. Ama mseme na nyumbani jua wizi. Seriously, wa Kenya. Tu, yani si wote tuko hivyo lakini bado kuna tu some manze, 2 2%. Lazima tuchanue 2%. Umekaa kutafuta kazi. Umpata kazi ya maisha ukitaka ukiapa maisha, ukitaka uende nyumbani, but wizi wacha mse, wacha wizi. Hata wao ndio wamechoka kana sisi kwa rooms manze. Ni wizi, ni wizi, ni wizi. Eh? Imagine una nyumbani juu ya chain, to afford. Una nyumbani juu ya simu yenye ungenunua. Hmm? Una nyumbani juu ya kibetri, hata kibetri haina kitu, umechukua tu umeenda kuchokora huko hivyo, juu sasa CCTV wameview, hata hujaiba kitu. Juu ulichukua tu umesema unachukua kitu yote ndani, ushaekelewa umechukua. Juu tu ya mkono wako mrefu. Acha mzee hizo. Kuna pia jamaa pale hivyo siku moja ana exit nyumbani. Ame time roommate manze, mmekaa naye roommate, mmekaa naye 2 years ama 3 years. Siku ana exit, ameangalia mko wapi? Hawasee, huyu jamaa ako duty, eh? Huyu mwingine ako duty. Huyu jamaa alibuy laptop, huyu jamaa kabuy, eh? Ka nini hapa hizo masabufa. So unajua masabufa? Ma JLB. Si ndio? Aha. So akafikiria akaona, hapa lazima niende nayo. Flight ni saa ngapi? Flight saa 9. Hao jamaa wako day shift. Wanarudi saa ngapi? Ha? Wanarudi saa 12. But then nimepiga airport, hata kama amefika. Wacha jamaa akasanya vitu, akachukua ticket kwa Campos, wa airport. Kidogo kidogo sijui nini ili happen. Shetani ni nani? Shetani ni mtu mwingine anaweza ana bring tu kakitu tu. Kakitu tu manze, unachelewa kwa shughuli zako. Karma is real manze, karma is real. So ule jamaa ameenda na mzigo pale hivyo airport, kufika airport hivi. Kumbe huyu jamaa washaka wamefika that day, huyu jamaa ashaka amefika kwa room akapata vitu hakuna. Wakamwambia Campos, huyu jamaa ameenda na vitu nyumbani. Ndio anapigwa simu manze pale airport, kuna jamaa fulani fulani hivi Kenya. Muongojeni hapo hivyo. Jamaa kupita airport. Because why? Alikuwa amebeba vitu za wizi. Hakupita, alizuliwa. Ilibidi amelipa pesa ndio akawachwa akaenda. Wacheni wizi wa Kenya manzi. Hata wao ndio wamechoka. Mwisho mwingine anasema that, hey, me not staying with Kenyan. I cannot stay with Kenyan because of why? Ati wizi. Bwana, ni nini? Shida iko wapi? Tena unajua nikisema tena karma, hii kitu unaweza buy na pesa yako. Unaweza nunua na pesa yako. Uibe iPhone ya 50K. Shamba umbuy nyumbani. 400,000. Hapo sasa unasikianga, oh, hii shamba haina barua zake. Hii shamba iko karibu na sewage, hii shamba iko karibu na barabara. Na hivyo unapotea. Hata si hivyo, si ati ni wewe. Wewe yani kwa ruma vitu za cost. Ni karma, karma ina moto ikuchape tu, ikuchape tu, ikuchape tu. Wizi acha mtu wangu. Wizi atakusaidia. Kama umekaa Gulf manzi. Wewe fanya kazi yako, buy ile tunanunua, enda nyumbani roho safi. Fanya pesa yako safi, enda nayo. Acha za mtu. Acha na kitu mtu kabisa. Hata yeke hapo. Hmm? Acha hata uko na kamera. Kitu yako ni muhimu sana. Kitu yako ni muhimu wa Kenya. Kitu yako ni muhimu. Acha karibu kazi juu ya pesa ndogo ndogo hizi. Hmm? Karibu kazi juu ya 100,100. Karibu kazi juu ya elfu kitu 30K mzee. Ni nini? iPhone, mtu anaona iPhone 6 mzee. Unaona wapi? Chain ya 30 shillings manzi. Mnachoma wa Kenya. Uongo, uongo. Lazima tuchanuane mzee. Lazima tuchanuane.
Na lazima pia tukashifu hizo mambo mbaya mbaya. Lazima mta stop it. Lazima you have to stop it. Kunywa pombe ni starehe yako. Eka hapa hivi ni starehe yako. Vuta fegi ni starehe yako. Hiyo sijakataa. Lakini wizi ni ujinga kujiekea. Au na wale watu wa connection. Wale watu wa connection, kazi connection. Wale nisaidie connection. Watu wa connection. Nyinyi pia watu wa connection nyinyi mnaconnectiwa kazini, lakini hizo mtayo mnaleta kazini, mnaharibia watu kazi. Hustle, enda huko hustle kazi ndio kuleta hapa, na ukiharibu kazi yako ujijue wewe mwenyewe vile umefanya kazi. Sio ati unaletwa kazi unaiba, eh? Ukishaiba noma ndio yule jamaa alikuleta kazi. Gani hizo? Ah, uongo mbaya. Ah, Wakenya. Wakenya na wizi. Si wote, some of them. Manze, hiyo tabia tutakoma. Sitasema tena. Wizi wachwe.